Na wanawake walioko kwenye siku zao wao watajitenga kidogo na miswala ile ya kuswalia, kwa sababu uwanjani sio sawa na msikitini. Lakini kwa kuhofiwa anaweza kuchafua ile miswala na damu, japokuwa tunasema wanawake wa sasa na zama zile ni tofauti kulingana na mavazi waliokuwa wanavaa na wanaovaa sasa. Inawezekana zama zile vinguo nguo vidogo vidogo vya ndani havikuwepo, lakini kwa sasa vipo ambavyo vinaweza vikamfanya mwanamke akajistiri na asiweze kufanya lolote katika musalla wa swala ya Idi. Sasa hao wanawake walioko kwenye siku zao, hao mabinti ambao wengine wako karibia na kuvunja ungo, wengine tayari wameshavunja, lakini walikuwa hawatoki nje. Mwanamke mmoja akasema sasa, qalat imra'atun, akasema mwanamke mmoja, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, ihdana laisa laha jilbabun, mmoja wetu hana jilbabu. Sababu umetushtua, siku zimekwenda, unatupa amri ya kwamba tukaswali ili tuwatoe na wale ambao walikuwa hawatoki. Tunawatoaje? Na hii ni kuonyesha kwamba wanawake wa kisalafi, wanawake wema, walikuwa hawatoki bila jalabibu. Sababu anauliza, mmoja wetu hana jilbabu, atatokaje Mtume? Wanataka kujua kama kuna option, kama kuna alternative, kuna mbadala. Aambiwe chukua kanga afunge tu akaswali, chukua dera na kamtandio kaswali. Qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawajibu akawaambia, litulbisha sahibatuha min jilbabiha, avalishwe na ndugu yake na dada yake jilbabu. Ima wavae hilo jilbabu moja, kwa sababu jilbabu ni vazi kubwa. Nasema ima wavaane wote ndani watembee wakaswali, au aazimwe yeye avae kivyake, lakini asitoke mwanamke bila jalabibu. Hana azime.